Yakijiri hayo, wakulima wa miwa wanaopeleka mazao yao katika kiwanda cha kusaga sukari cha Nzoia wameshiriki maandamano na kulifunga lango kuu la kiwanda hicho wakilalamikia kutolipwa fedha zao. Alikuwepo Eric Lumbasi na hapa taarifa yake.
Wakulima hawa wenye ghadhabu wakiongozwa na Chrysanthus Simiyu na Jack Munialo wanadai kuwa wakulima hawa wenye bidii wamelazimika kupitia mahangaiko ya kimaisha kutokana na kutolipwa fedha zao kwa muda mrefu licha ya kiwanda cha Nzoia Sugar kusaga miwa yao na kuuza sukari.
Sisi tumekuja hapa Nzoia Sugar Company kudai pesa yetu tangu mwezi wa 8, tangu mwezi wa 7, yes, mpaka Disemba. Yeah. Kotutu managing director, yeah, ametudanganya ati alichukua miwa yetu akapeleka kwa government. Yeah. Hatukuandika mkataba agreement na government ya kwamba miwa akikata kwa shamba apeleke kwa government. Yeah. Sisi wakulima tumechoka. Yeah. Hakuna watoto kwenda shule. Yeah. Magonjwa hospitalini. Yeah. My advice is this. Yeah. Kama Kotutu hatatulipa pesa, yeah, tumeamua tumutoe kwa ofisi.
Nataka niombe management ya Nzoia walipe wakulima pesa yao. Tangu mwaka jana mwezi wa 8 mpaka vile tunaongea hivi, hawa wakulima walileta miwa yao hapa na hawajalipwa pesa yao. Sisi chenye tunaomba, it will not be business as usual kama management ya Nzoia haitalipa pesa. Sisi tulileta miwa hapa, tunadai Nzoia miwa. Mfanyikazi anadai Nzoia, supplier anadai.
Hata baada ya kuvamia kiwanda hicho, wametishia kurejea kwenye kiwanda hicho siku ya Alhamisi kutafuta suluhu ya malipo yao, wakitishia kuwatimua viongozi wa kiwanda cha sukari cha Nzoia iwapo maslahi yao hayatangaziwa.
Wakulima wamechoka, kila ukija hapa Kututu na management yake, next meeting, next meeting. When will be the end of next meeting? Wameshaka miwa yao, wameuza, pesa hakuna. Sasa ambia Kututu, kama Alhamisi wakulima watakuja hapa, kama hawatapata pesa, please Kututu, funga virako, nenda sasa.
Hatujapewa malipo yetu ya Nzoia. Tuko na watoto wako shule, watoto wako nyumbani, wanafungua next week, na tunakuja hapa anatoroka. Tunapiga simu ashike, nakwambia wewe mahali ulipo MD. Wakulima tuka hapa Nzoia tumejaa sana. Hata ujifiche wapi, Alhamisi you will see us. Tunataka pesa yetu, hatuna maneno na wewe. Kama hutatulipa pesa, itakuwa mwisho ya kukaa hapa Nzoia.
Kama mimi ni diabetes, natakana nitibiwe. Mbali na hayo, sisi Wabukusu wengine hatujawahi lipa mahari kwa mabibi zetu, lazima tulipe. Kwa hivyo mahitaji ni mengi, sio school fees peke yake. Na MD kama hakuna lingine, by Thursday kama huwezi kulipa hawa wakulima, tunakujia kukuondoa kwa ofisi.
Eric Lumbasi, West TV, kiwanda cha sukari cha Nzoia, kaunti ya Bungoma.